Vyombo vya habari. Katibu mkuu niliwaita kwa ajili ya kuzungumza na nyinyi kwa maana ya press conference. Lakini vyombo vya habari kwa kutishwa na polisi mkazuiwa kufanya kazi yenu ya habari. Katika mazingira yoyote, katika taifa lolote, hata katikati ya vita, wanahabari wanatimiza wajibu wao wa habari. Lakini katika Tanzania ya leo iliyokosa uhuru wa habari, vyombo vya habari vilizuiwa hapa na mlizuiwa kufanya kazi yenu. Lakini kilichonisikitisha kwenu, ambacho ni vizuri nikawaambia mbele yenu, kama wenzenu wanahabari walioko mbele, mstari wa mbele wa vita, wanakava habari, wanatoa habari ya mstari wa mbele wa vita, swali linalojiuliza leo ni kwa vipi vyombo vya habari vya Tanzania hamkuweza kuwahoji wale polisi wakati wanawazuia, na mpaka leo hakuna chombo chochote cha habari kilicholihoji jeshi la polisi kueleza kwa umma kwa nini waliwazuia kutekeleza wajibu wenu kwa mujibu wa sheria zinazotawala uhuru wa vyombo vya habari. Kwa ni waombe, hamjachelewa bado. Swala lile la polisi kuvamia geti la makao makuu na kuwazuia wanahabari halijaisha. Nendeni mtafuteni mkuu wa jeshi la polisi atoe maelezo juu ya sababu ya kuwazuia kutimiza wajibu wenu wa kisheria. Sasa baada ya kuwa wanahabari wote mmeondoka, hata kile kiombo kimoja kilichobaki, nilisema taahirisha kufanya huo mkutano na waandishi wa habari, sababu lengo lilikuwa kuzungumza na ninyi na kuhojiana maswali. Katika wakati mwafaka tutazungumza baada ya kuwa mwenyekiti wa chama amekwishazungumza na kutoa mwelekeo kwa ujumla. Katika nukta hii niwaeleze tu wanachadema wote mlioko hapa na hata ambao mnafuatilia kupitia vyombo vya habari na Watanzania kwa ujumla. Uongozi huu ulioingia ni uongozi wa awamu mpya, uongozi wa awamu ya saba. Katika mabadiliko ya kiuongozi yaliyotokea, ni lazima tupate wasaa kama viongozi wapya kukaa, kupanga mipango ya kuanza nayo. Kwa hiyo katika kipindi cha wiki moja kuanzia kesho tutakuwa na vikao, tutajifungia viongozi wakuu wote, tutajifungia vile vile na viongozi wengine wastaafu, tutajifungia sekretarieti mpya na sekretarieti ya zamani, kamati kuu ya chama mpya itajifungia, na kwa pamoja tutatoka na mwelekeo mpya, tutaanza kuzunguka kuendesha mapambano katika taifa letu. Mwaka huu wa 2025 ni mwaka wa reforms. Mwenyekiti atatuongoza, tutaendelea na kukamilisha reforms za ndani, lakini reforms zote zinazofanyika ni katika hatua mbalimbali za kuimarisha nguvu ya pamoja ili kwenda kuongoza kazi ambayo baada ya uchaguzi wa serikali ya mtaa, kamati kuu ya chama ilifanya tathmini juu ya wizi uliotokea, hujuma zilizotokea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kukasomwa hapa maazimio mbalimbali ya kamati kuu, maazimio ambayo yalipelekwa vile vile kwenye mkutano mkuu wa chama, baraza kuu la tarehe 20 na hatimaye mkutano mkuu.